Na katibu mkuu wa Wizara ya Makazi nchini Charles Hinga pamoja na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed hii leo walitetea mradi wa nyumba za bei nafuu nchini ambao ni mojawapo ya miradi mikuu ya serikali ya Kenya Kwanza. Katika mazungumzo yao na wanahabari katika Ikulu ya Nairobi, walisema kuwa watu binafsi wanaweza tu kuwa na nyumba moja. Pia alitajwa kuwa Wakenya ambao tayari wanamiliki nyumba wanaweza kurudishiwa pesa zao baada ya miaka 7 au kuhamisha umiliki kwa watoto wao ama jamaa za karibu.
According to the United Nations, over half of the world's population live in cities. And that is data that you can go and check. By 2050, an estimated 7 out of 10 people will live in urban areas. In the president's view, therefore, we cannot keep burying our heads in the sand. All indications that the future is urban, and therefore bold decisions and bold actions need to be taken. And of course, great achievements are always the product of bold decisions and bold actions.
If you want to get it out, you will get out your portion. The employer portion stays in, because the employer portion is the one that protects the capital of the fund, so that if now there are obligations for the fund, we are supposed to keep that kind of money. But after 14 years, you can now exit your employer portion as well, or if you die.